Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusiana na masuala ya graphic designing na teknolojia zote zinazotrend kwenye mitandao. Bas, kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Kama umesha subscribe, tunakuomba uendelee kukaa nasi ili uendelee kuona video zitakazokuwa zinatokea hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Leo tutakuja kufanya masuala ya graphic kwenye application ambayo inaitwa Pixellab. Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store ama unaweza ukaipata kwenye bio yangu ya video hii ambayo unaendelea kuiona hapa. Basi moja kwa moja tutaingia kwenye application yetu ya Pixellab. Ukiingia kwenye application ya Pixellab utakuta uwanja uko namna hii hapa, una delete hizi text. Mkono wa kushoto juu kuna alama ya kudelete, una delete. Baada ya hapo naingia kuedit shape. Na mna edit shape. Shape yangu nataka iwe ya duara. Bas, baada ya hapo naipunguzia size. Baada ya kuipunguzia size, naenda naiwashia stroke ambako nataka stroke iwe naiwekea color hapo ambako naiwekea hii hapa. Naenda kwenye stroke, nawasha, nataka iwe 4. Piga okay. Naenda kwenye shadow, nawasha shadow, piga okay. Baada ya hapo naenda kwenye size, piga okay. Baada ya hapo na edit shape nyingine, nataka iwe ya duara kama mwanzoni, napunguzia size mpaka hapo, napiga okay. Naenda kwenye color, naitaka iwe ya njano kama hivi, napiga okay. Naenda kwenye stroke, nataka iwe 5, napiga okay. Naenda kwenye shadow nawasha, piga okay. Baada ya hapo na edit shape nyingine, nataka iwe ya kiviringo, yani ya duara, napunguzia size, piga okay. Nawekea color, naanza kwenye color hapa, nataka iwe njano kama hii, piga okay. Naenda kwenye stroke, naweka stroke, nasema iwe 5, piga okay. Baada ya hapo naenda kwenye shadow, nawasha shadow, piga okay. Baada ya hapo naingia kwenye sorry, naanza kwanza kwenye size, nasema iwe 10, piga okay. Naingia kwenye position, nasongezea speed ya position hapo, naiteremsha.
Iwe hapo, napiga okay. Basi na touch hii hapa, naingia kwenye position, nawasha speed. Basi nasema kwenye size nataka iwe hapo 12, piga okay. Basi naenda kuedit shape nyingine, nataka iwe ya duara namna hiyo, piga okay. Naenda kwenye size nasema iwe kubwa kidogo, iwe 55. Okay, napiga okay. Baada ya hapo naenda kwenye color, nasema iwe nyeusi, napiga okay. Naenda kwenye stroke, nawasha stroke, natakiwa iwe 5, sorry iwe 6, piga okay, iwe 7. Naenda kwenye shadow, nawasha, piga okay. Baada ya hapo naingia kwenye relative position, piga okay. Naenda kwenye layer yangu na lock, naanza hizi zote ambako narudi na itouch hii, naingia kwenye position nasema basi. Baada ya hapo naenda na lock na unlock hii ambayo na itouch, nasema itoke kidogo. Naenda na ilock hii layer na unlock hii ambayo na itouch. Baada ya kuitouch naingia kwenye position. Baada ya hapo nakwenda na unlock hii na lock hii ambayo hii na itouch, nasema ipande kwa juu. Na itafutia tu namna ya kuiweka vizuri ikae na kamuonekano kazuri. Hapo naitaka ipande, naenda na lock hii na unlock hii hapa ambako na itouch. Mara baada ya kuitouch naingia kwenye position, Na lock na unlock hii hapa. Basi mara baada ya kuweka hivyo, naenda kuedit shape. Baada ya kuedit shape, piga okay. Naingia kwenye relative position kuiweka kati. Mara baada ya kuiweka kati, nasema ifont back. Baada ya kusema ifont back, naenda kuibadilishia color, ambako color yake nataka iwe hii hapa. Napiga okay. Baada ya hapo, naenda kwenye layer zote nazifanya kiwe kitu kimoja. Unaweza ukaona kimeshakuwa kitu kimoja. Naingia kwenye relative position kuiweka vizuri, piga okay. Baada ya hapo na ilock. Baada ya kuilock, sorry, baada ya hapo naenda kwenye laser color, sema nitoe hiyo hapo. Baada ya hapo napiga okay, naenda kuilock. Baada ya kuilock, naenda kwenye input kuchukua picha yangu, ambako picha yangu ipo wapi? Hapa kwenye download, ambayo ni hii hapa. Piga okay. Nataka kufanya kazi zangu na hii hapa ya Alikiba, naenda kwenye size, nasema iwe 55, 55. Piga okay, naenda kwenye kuiweka kati, piga okay, naingia kwenye position, nasema iteremke. Basi baada ya hapo nasema font back. Baada ya kusema font back, naenda na ilock afu na idouble. Baada ya kuidouble, naingia kwenye relative position, naingia kwenye position, nasema iende kwa juu. Nafikiri unaona ilivyokaa hapo, iko vizuri. Piga okay. Naenda kwenye Eliza hapo, naongezea speed hapa juu, nafuta hii. Nafikiri unaona ninavyofuta hapo. Napiga okay, mkono wa kulia kuna alama ya tiki, unaipiga okay. Baada ya hapo nafikiri umeona. Sorry, kwenye Eliza color kuna sehemu hatujafuta vizuri, kuna sehemu huko hatujafuta vizuri. Piga okay. Baada hapo naona picha yetu umeiona ilivyokaa. Basi napiga okay, nasema na edit shape. Okay, nasema hii shape ikae kati, naibadilishia color shape hii, nataka iwe nyekundu, ila sio nyekundu kivile, iwe nyekundu kama hii hapa. Piga okay, nasema ifont back. Nafikiri unaona ilivyo font back. Basi baada ya hapo naenda kwenye edit text, ambako nasema King Kiba, nasema ziwe herufi kubwa, piga okay. Ambako hapa naenda naipunguzia size, naenda kwenye relative position, naangalia kama ipo kati. Nafikiri unaiona ipo kati.
Naenda kwenye style nasema iwe kubwa, piga okay. Naenda kwenye color nasema iwe na rangi kama hiyo hiyo. Naenda kwenye stroke na kuza stroke, sitaki stroke nyekundu, sitaki stroke nyeusi, nataka stroke nyekundu. Basi naona umeona hapo, piga okay. Basi baada hapo naingia kwenye input kuchukua logo yangu ya Eladi OG. Logo yangu ipo kwenye Pixellab hapa, logo yangu hii hapa ambayo naipiga okay. Naenda kwenye size nasema iwe 15, sorry, ngoja niweke 16, piga okay. Naenda kwenye relative position nasema iende mkono wa kulia. Fikiri umeona ilivyokaa. Basi mpaka hapo unaona picha yetu utakuwa umeiona imependeza, ipo vizuri. Basi unaweza ukasave picha yako. Unabonyeza juu mkono wa kushoto, kuna alama ya kimemory card una kitachi inasema save as image. Unaingia hapo unasema PNG, unaingia hapo unasema ultra, unasema save to gallery. Basi na picha yako utaona itakuwa imeshajisave. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Asante kwa wewe uliangalia picha hii, uliangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Naendelea kuwa nasi kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Asante.